Umoja wa Ulaya umeelezea wasiwasi wake siku ya Jumatatu kuhusu mazoezi ya kijeshi ya China kuzunguka Taiwan, ukisema hadhi ya kisiwa hicho haipaswi kubadilishwa kwa nguvu, kwani ongezeko lolote, ajali au matumizi ya nguvu huko kutakuwa na athari kubwa duniani. Jeshi la China linafanya mazoezi ya kuzuia anga na majini kuzunguka Taiwan siku ya leo Jumatatu, siku yake ya mwisho iliyopangwa ya mazoezi, na shehena ya ndege ya China ikishiriki katika doria za kivita huku Taipei ikiripoti kuongezeka kwa ndege za kivita karibu na kisiwa hicho. Tuna wasiwasi na kuongezeka kwa shughuli za kijeshi za jeshi la China katika mlango bahari wa Taiwan na karibu na Taiwan, na uvamizi katika eneo la utambulisho la ulinzi wa anga la Taiwan na kuvuka mstari wa kati. Msemaji wa tume ya Umoja wa Ulaya kwa mambo ya nje Nabila Massrali alisema, hali iliyopo haipaswi kubadilishwa kwa upande mmoja au kwa nguvu. Kukosekana kwa utulivu wowote katika mlango wa bahari unaotokana na kuongezeka ajali au matumizi ya nguvu kunaweza kuwa na athari kubwa za kiuchumi na kiusalama wa kikanda na kimataifa, alisema. Ni muhimu kujizuia. Mivutano inapaswa kutatuliwa kwa njia mazungumzo ya amani na ya wazi. EU na nchi wanachama wake zitaendelea kuunga mkono juhudi zinazolenga kulinda amani na utulivu katika kanda, alisema Massrali.